Na kukakuwa na mtu ambao pia alisukuma kidogo na akanipa platform, ndugu yangu ambao mimi namuenzi na mdhamini sana, nampenda, anaitwa DJ Shiti. Huyo ndio mtu ambaye ameni introduce kwa tasnia ya muziki. All in all, nimekuwa kwa tasnia ya muziki kuanzia kitambo, lakini sikuanga nimetoka. Ninakwambia way back nilikuwa nafanya kazi na Grandpa Records. Grandpa Records ilikuwa yangu, lakini Refigah walishirikiana na DNA wakaning'oa kwa Grandpa Records kwa kutumia nguvu. Na niliwaambia juzi, niliwawachia tu, lakini wale wawili nitapambana nao. Nimerudi sasa, Refigah nitapambana naye, DNA nitapambana naye. DNA hawezi kuwa yeye ni msanii ambaye ni bora, lakini afanye mziki. Kazi ni kufuatana na Refigah. Ako sijui wapi na Refigah. Nilimwambia juzi DNA, niliwapata juzi wakiwa wapumbavu wanne. Yeye, Dr. Ofweneke pamoja na Dr. Ofweneke pamoja na Refigah. DNA nikawauliza vipi, mbona mnatembea pamoja nini mbona? Nikauliza DNA, mbona unatembea na hawa watu? Mbona unatembea na hawa watu? Wewe ni msanii ambao una uwezo wa kutoa mziki. DNA ndo msanii ambaye anatoa mziki yenye julikani na imbwa gani? Fimbo ina chapa. Fimbo chapa. Wewe utasema ni hip hop. Utasema ni kapuka.
Anasema style yake. Style yake.
Style gani? Yule bwana ana talent, ana sauti, lakini kachanganyikiwa. Kwa sababu gani? Ameingisha kiburi, ametengeneza hela. Industry ya Kenya sasa hivi ni yatima. Tunahitaji watu kama kina DNA. Tunahitaji wafanye muziki shehe. Tunahitaji watu ambao wanaimba, sauti wako nayo. Juzi umeona nimeleta dada anaitwa Felana.
Fanya vizuri sana.
Bado kuna dada mwingine anaitwa Friday anakuja pia kufanya ngoma na masauti. Kabisa. Mbona tusisupport wale? Mbona tusiwasupport shehe? Ba mdogo katoka, mbona tusimsupport? Tumejaa na upumbavu, tumejaa na kasumba ya kwamba lazima tusupport Diamond. Ila hali tunajua Diamond ni mpumbavu tu wa kawaida. Anaimba taarabu, hana kitu cha kuimba, hana cha muhimu, hana kafanya collab. Ngoma yenye amefanya ya pili ndio shushu, upumbavu. Haina maseka, haina chochote yule mdogo. Na nikaenda pale kwa wall nikamwandikia, nikamwambia acha mziki dogo.
Diamond mwenyewe.
Mimi niliandika kwa nikamwambia dogo, acha mziki, concentrate na biashara, nyote shazimwa.
Haofei.
Wahofia nini?
Nani?
Diamond nani?
Fatwa.
Kufuata na nani? Diamond nani babu?
Timu yake.
Timu yake nani? Salam K. Baba Levo.
Ndio. Watu wake wa kuingilia
Mwijaku. Isa Azam, sijui Isa Juma, Isa Azam. Juma Lokole.
hao wote.
Wapumbavu babu.
Haya, umeongelea swala la wasanii. Na mimi nataka tuingie wasanii Kenya. Imekuwa kwamba mtu akiachia album haikuwa ifanyi vizuri sana. King Kaka juzi ameachia album ya kwake, lakini bado kuna ule ukimya, ni kama hayuko tena. Inakuwaje?
Ni kwa sababu Wakenya wamefeli, wameconcentrate na Diamond. Sasa Diamond anaisha, watafuata nani? King Kaka ni msanii mkubwa, angefaa akitoa albamu inakuwa ni nini ya mjini, habari za mjini. Wewe ndio umenikumbusha ukaniambia King Kaka kafanya albamu. Mimi sikuwa najua. Mbona sio habari ya mjini? Ni kwa sababu sisi mafans tumefeli. Hatutaki concentrate na wenzetu. Lakini pia wasanii wamefeli kwa sababu hawataki concentrate na kufanya kazi babu. Hawataki kutoa mziki. Wako pale tu wanangojea oh, jina kubwa tukulie zile za kitambo. Lakini tukirudi kwa ukweli ndugu yangu, tuko na gap kubwa sana kwa industry. Na ndio maana nasema amka asubuhi nenda ka support Felana, amka asubuhi nenda ka support Bamdogo, amka asubuhi support kuna dada anaitwa Friday.